Leo nataka nikwambie mtu wa Mungu kwamba kwenye maisha yako kuna tabia usipokuwa makini nazo kila siku zitazidi kukurudisha chini na unakokota mkia. Kuna watu ambao walikuwa na mwelekeo mzuri kwenye maisha, lakini kwa sababu ya tabia fulani zimekuwa ni kikwazo kikubwa cha wao kupiga hatua. Kuna watu kwenye maisha walikuwa na mwelekeo mzuri mwanzoni, lakini kwa sababu ya tabia fulani leo wamekuwa ni watu wa ovyo hapa duniani. Kuna watu kwenye maisha walikuwa na maono makubwa, lakini kwa sababu ya kukosa nidhamu na baadhi ya vitu leo hawaeleweki na wamekata tamaa. Wewe una tabia gani ambayo imekuwa ni kizuizi kikubwa sana cha maisha yako, mafanikio yako, kustawi kwako? Inawezekana ni uzembe, inawezekana ni uvivu, inawezekana ni wivu, inawezekana ni kiburi, inawezekana ni masengenyo, inawezekana ni uzinzi, au inawezekana ni ulevi. Tabia yoyote isiyofaa ukiendelea kukaa nayo kwenye maisha, sio kusema inakujenga, itazidi kukubomoa taratibu taratibu taratibu. Leo kama unataka kutajirika, kama unataka ubilionea, kama unataka kuwa mtu mkuu, kuna tabia anza kuzifisha kwenye maisha. Watu wengi waliofanikiwa ni wale watu ambao wamejua kwamba kuna gharama kwenye maisha lazima zilipwe, na wewe kuna gharama inabidi uzilipe ya kuacha tabia fulani inayokwamisha mafanikio yako. Kuna watu una tabia ya kushindwa kuweka akiba. Unataka utajiri alafu hautaki kuweka akiba. Kuna watu kwenye maisha wanataka wabane matumizi lakini hawaweki budget kwenye maisha. Hiyo ni tabia ambayo hautoweza kufika popote. Maisha yako ya utajiri, mafanikio, kibali, kustawi, kuacha historia yako ya kudumu hapa duniani ni matokeo ya kuweza kulipa gharama ya kuacha tabia mbaya na kuweka tabia nzuri zinazofaa kwenye maisha, ndipo ufanikiwe. Wapeleleze tu watu waliofanikiwa sana. Kuna tabia na vitu waliviacha hata kama vilikuwa vinavutia, na sasa ni watu wakuu hapa duniani. Jichunguze, jifanyie tathmini, jiangalie ni tabia ngapi lazima uzifishe leo leo ili uanze kustawi na kuwa nyota na mtu aliyefanikiwa sana hapa duniani. Naitwa Apostle Johannes John, nawapenda sana. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.